Mwanamitandao ya kijamii Mange Kimambi amempa tahadhari na onyo kubwa sana mwanamuziki Nandy ambaye jana alituwekea wazi kwamba Usher Raymond amemcheki kwa ajili ya kutaka kufanya remix ya ngoma yake ya Da. Mange Kimambi anasema kwamba Nandy ilipaswa afanye jambo hili kwa siri sana mpaka pale project hiyo itakapokamilika, lakini kuja kutoa taarifa hizo katika hatua za mwanzoni kabisa si sahihi kwake, kwa sababu wanaweza wakampiga zengwe wapinzani. Na hapa amemgusia Zuchu ambaye yeye amekuwa akimuita king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, na amesema kwamba Nandy ajiandae kwa sababu anaweza akapigwa zengwe kubwa sana na kushindikana kufanyika kwa kolabo hii. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mange Kimambi ameposti ile chat ya Usher Raymond na Nandy na akaandika kwamba Nandy mdogo wangu, jifunze kumove on in silence I say. Wabongo unawajua watakuharibia hawa I say. Hii ilibidi utu surprise out of nowhere. Kumbuka kuna kina King'ang'a wanapushiwa na lebo kubwa na hawajawahi kupata featuring kama hizi. Hapo utafanyiwa bonge la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi Wapare ni wakali wa zile kazi. Kazi gani hizo Mange? Mbali na issue ya zengwe, kuna issue ya professionalism hapa. Ungetulia tu I say. This huge for your career. Sijui why umeriski hivi. Anyways, Da ni song of the year, anayebisha mchawi. PS, hiyo namba ya Usher naomba niletee dada yako DM, sitosema nimetoa kwako. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi. Mange anasema kwamba in professional way Nandy hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu wewe umechati na mtu dakika kadhaa tu unazitoa chat zake unaziweka kwenye mtandao. Unafikiri Usher Raymond atachukuliaje kwamba hii sawa amekuwa excited, mbona anatoa ile exclusivity? Pengine naye Usher alitaka kuifanya iwe exclusive, iwe surprise kwa mashabiki wake kwamba jamani, nimefanya kazi na msanii wa Afrika Mashariki, kimekaaje hii Nandy, why umefanya hivi? Kiuhalisia ni kweli Mange anachokisema hapa, Nandy ilibidi atulie kwanza kidogo, kwa sababu unasema wenyewe unapotaka kumove kwenye mafanikio fulani usitangaze mapema, yani tangaza wakati tayari umeshafanikiwa. Ndio kwanza wapo kwenye hatua za mwanzoni, alafu Nandy anakuja kuanika chat. So kwa ushauri wa Mange anasema kwamba hili sio jambo zuri kwa Nandy na career yake kwa ujumla. Niambie wewe unasemaje kuhusiana na hili? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.